Fikiria Kevi, unadhani naweza nikamchukua mtu niliyemzoea kwa muda mchache sana na kumleta nyumbani kwangu kirahisi kama unavyofikiria? Kevin, mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume, tena mzuri sana, ambaye mwanamke yoyote yule mwenye akili hawezi kuacha salama. Fikiria hilo. Usiku mwema.
Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado.
Malaya ni malaya tu. Naona tayari ushapata mwingine. Siwezi kwenda South na kumwacha Amina. Nitajuaje kama atakaa na kuuza na kutaka kunikomoa?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe.
Tina anaendeleaje kwa na mama yake?
Yupo anapanga mapinduzi, na ulikuwa sahihi. Tina hawezagi kukata tamaa, na ungemwacha tu lazima angejibu mashambulizi.
Nilikwambia mimi Tom, namjua vizuri sana Tina. Ehe, vipi na kuhusu mpango wetu wa mwisho?
Kama nilivyokuambia, na tayari nimeshamdokezea, na mama yake anaonekana kufurahi sana. Tumwachie, atamsapoti.
Sawa, lakini sijaona ile hela uliyowekeza kwa Tina mara ya mwisho.
Hela ipi hiyo?
Usijifanye mjanja Tom. Najua vizuri kwa ulikuja hapa ofisini nikiwa sipo, ukamshawishi Tina na akawekeza hela, na tayari kashaituma hiyo hela. Unajua wewe unasahau kuwa Tina alikuwa ananiambia kila kitu. Sikia, naitaka hiyo hela kwenye akaunti yangu. Sawa?
Sawa.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Afadhali nikuja, naomba unisaidie kunipeleka chooni.
Kwani bado hujapata nguvu za kutembea mwenyewe?
Mgongo wangu na kiuno unaniuma sana. So leo nimejipigiza mara mbili.
Okay, ngoja nikusaidie.
Kuishi mwenyewe niliamini ndoa pengine labda inekutuunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe, lakini bado.
Maya. Maya. Maya, uko sawa mama? Maya, uko sawa mama?
Kiuno changu, kiuno na tumbo vinaniuma. Lakini pipi kwa nini unisukume lakini?
Maya, mimi sijamfanya kitu huyu. Nimekuja ili kumsaidia hapa. Ghafla tu kadondoka. Maya, muogope Mungu wewe.
Toka hapa. Toka bibi. Maya, uko sawa mama?
Nisaidie kukaa vizuri. Nisaidie na mto. Asante.
Maya, ukiwa na shida siku nyingine, sitaki umuite mtu yoyote yule. Naomba unaniambia mimi, sawa?
Sawa.
Kuna kitu chochote kingine ambacho unahitaji?
Hapana.
Basi sawa, nakuja.
Kabla hujaanza mahubiri yako, naomba nikwambie ukweli. Sijamsukuma mwanamke wako mimi.
Sikiliza Pipi. Tena nisikilize kwa makini. Kaa mbali na Maya. Kaa mbali na mke wangu.
Umekwisha niambia zaidi ya mara 10,000. Sasa na mimi nataka nikwambie zaidi ya mara 1000. Huyo Maya wako huyo hajapoteza kumbukumbu, ni anatuchola tu.
Kwa nini atuchore? Na kama angekuwa anakumbuka kila kitu, angetushafukuza humu ndani. Yaani kusingekuwa na sababu sisi kuendelea kuishi humu ndani.
Hivi unajitambua kweli wewe? Je, kama nataka kulipiza kisasi juu yetu?
Sikiliza. Mimi nipo tayari kukubali kwa adhabu yoyote ile atakayoweza kunipa. Hata kama ataamua kunilipizia kisasi, nipo tayari kwa kisasi chake. Kwa sababu mimi mwenyewe sijakamilika kwake, nimeshamfanyia vingi vibaya. Kaa mbali na mimi wewe. Kaa mbali na Maya pia.
Nitatafuta uthibitisho na kuambia. Kama huyo Maya ana feki, utaona. Mtu gani ambaye hutaki kuniamini tangu mwanzo? Tudanganya, tuchezee tu akili yule.
Wewe umefuata nini sasa hivi?
Nilisahau chaji yangu ya simu. Nimeifuata.
Okay, sawa.
Kwani mshikaji wangu unatoka na bosi au?
Kutoka naye kivipi yani? Sijakuelewa.
Acha kuficha, kila mtu anajua kama wewe sasa hivi unalelewa na bosi.
Kuna kutokuelewana tu. Selina na mimi hatuko kwenye mahusiano hayo.
Mnaenda kula pamoja na wakati mwingine mnakuja na kuondoka pamoja.
Oya, sina mahusiano kama hayo na Selina. Na sielewi chochote hapo. Sijui kama umenielewa.
Unaona yani mpaka kabisa unamuita jina lake. Nipatie siri basi na mimi nijue namna gani ya kuteka watoto wa kishua na wanirahisishie maisha.
Sio hivyo nimekwambia.
Sisi ni wanaume kaka, kuwa muwazi. Anakulipa shingapi ukimalizana naye?
Jamaa, nimeshakwambia sina mahusiano kama hayo na Selina. Na sielewi. Sijui kama unanielewa. Vipi langu? Unang'ang'ania vitu havikuhusu wewe vipi?
Sana bisha nini wakati kila mtu anajua kwamba unatoka na bosi.
Najua
Huyu jamaa bwana, yani anaona akinipa mimi kama nitafaidika. Yaani anashindwa kunipa huo mchongo na mimi niishi mjini.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ngali bado.
Umesema kuna kitu nataka kuniambia.
Naomba tupunguze mazoea tukiwa kazini. Kama kwenda kula pamoja na kuongea kama marafiki.
Kwa nini?
Selina, ulikuwa unanichukulia kama rafiki. Na mimi nikajisahau kabisa kuwa Mimi na wewe tunatoka dunia mbili tofauti. Sitaki kujivunjia heshima yangu na kuonekana kama mwanaume ambaye napanda daraja kwa kutegemea wanawake wenye pesa. Sitaki kuonekana kama king'asti. Sitaki kuonekana mwanaume anayetegemea wanawake wenye pesa kujinufaisha yeye.
Lakini usijali, hakuna haja. Nitatoa amri kesho wasikuseme tena.
Unataka ionekane kuwa nimeenda kuwasemelea kwa bebi mama wangu au?
Sasa unataka nifanye nini?
Kaa mbali na mimi.
Unawezaje kuniambia hivyo? Na unajua hisia zangu kwako Kevi. Nakupenda, acha kunipotezea.
Mimi sikupendi kimapenzi Selina, na kuchukulia kama rafiki tu basi.
Kwa nini usinipatie nafasi lakini?
Nimechoka kukimbizana na wanawake wenye mafanikio Selina. Wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mwanamke mwenye mafanikio. Naamini utapata mwanaume wa hadhi yako, sio mimi.
Lakini mimi nakupenda wewe Kevi. Na nilishakwambia usijishushe thamani, kwa sababu usipojithamini mwenyewe hakuna atakaye kuthamini.
Naijua thamani yangu, lakini hainifanyi nivuke mipaka yangu. Usiku mwema Selina.
Tina, unataka kutuambia nini mwanangu?
Nimekubali kuolewa na wewe Tom.
Tina.
Wow. Umefanya maamuzi mazuri kabisa Tina. Na kwa kuwa tuna haraka, tutafanya maandalizi ya haraka, simple wedding tu. Na kisha tutaanza kufuatilia visa. Si una passport?
Ndiyo. Lakini mama hana.
Hilo niachie mimi. Kesho ataenda kupiga picha na mchakato wa passport yake utaanza.
Asante mwanangu, ubarikiwe sana.
Asante sana mama.
Tina mwanangu, yaani katika maamuzi ambayo ulishawahi kuyaamua, hili la leo hili ndio la maana. Hivi mwanangu, ni kitu gani kimekufanya ukabadilisha maamuzi?
Kama ulivyosema mamangu kipenzi, kwamba Tom ni mwanaume mzuri, ana pesa, ananipenda pia. Kwa hiyo mimi nikaona nisipoteze bahati mama. Na kama unavyojua, bahati huwa haijagi mara mbili mbili.
Mwanangu, umeamua vyema, na pia nakuaminisha hutokuja kujutia katika maisha yako. Yaani umechagua chaguzi lilokuwa sahihi.
Sawa mama, nitaenda South, nitajipanga. Nikirudi mama, nikirudi nitamvuruga vuruga yule Amina, nitamvuruga. Yaani hataweza kuamini macho yake, nakwambia hataweza kuamini. Hey.
Wewe sasa ndio jembe langu. Yaani mwanangu, nakuaminia, huwezi kushindwa na kitu chochote
Tena.
Kufa nasema.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe.
Usikasirike mpenzi wangu. Unajua nimekumisi sana. Hebu niambie utakuwa hivi mpaka lini?
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani usielewe nini maana ya hapana? Huoni hata aibu kumng'ang'ania mwanaume ambaye hakupendi?
Neli, yaani ukimpenda mtu aibu huwa zinaisha. Nakupenda sana Neli. Yaani mimi hata ukinisukuma mara 100 bado nitarudi kwako.
Sitaki kucheza michezo hii na wewe bibi. Siku nyingine ukithubutu kunigusa, ukijaribu kugusa mwili wangu, nakata mikono yako hiyo.
Jamani, we kaka.
Kuzima.
Ndio kama katili. Ila nimeumia bwana.
Chris Bando bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4.
Kwa sasa nitakutajia namba mbili tu. Namba mbili nitaziandika chini hapa. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Kwa nini umeamka kitandani?
Nachoka kukaa kitandani, maumivu sio makubwa sana.
Kama ni hivyo sawa.
Pipi, vipi kuhusu kutafuta kazi? Umeshapata?
Unajua kutafuta kazi sio rahisi Maya. Kwa hiyo bado natafuta.
Sisi wangapi? Mimi naomba usinihesabu, maana tayari nina mipango yangu. Nilipoanza kumuona Neli tu hapa nikaamua kuanza kujipanga.
Basi nitakaa hapa mpaka kodi itakapoisha. Nijipange ili niondoke.
Kwa bahati mbaya kodi inaisha wiki ijayo tu hapa. Na sisi tutakuwa tushahama. Ningeweza kukubeba, lakini si unajua hali halisi ya Neli. Ndio kwanza anaanza maisha, alafu ndio anataka kuhudumia familia yake. Anatafuta nyumba ya bei rahisi tu ya chumba na sebule.
Hata mimi ningekubeba, lakini nahamia Arusha kwa bwanangu, na siwezi kwenda nikabeba na mtu mwingine.
Hemu acheni kusema mnanibeba. Mimi sijawa mzigo. Nitajiweza mwenyewe. Wala hata msijali.
Afadhali, maana nilikuwa na wasiwasi kweli nitakuweka kwenye wakati mgumu.
Hapana, sidhani kama nitakuwepo. Hivi sijakuambia kama mwanangu na mume wake wanahamia Ulaya? Ah! Wameamua kuondoka na mimi. Si unamjua mwanangu, eh? Anahofia nikiwa peke yangu nitakuwa mpweke. Mm? Jamani, usifadhaike ndugu yangu, eh? Asante sana shoga yangu. Eh? Wasalimia kina Mama Amina. Siwezi kukutupa ndugu yangu hata kidogo shoga yangu. Tutawasiliana kwa simu, usijali. Aya, asante.
Yaani mama, tangu amke asubuhi, hiyo simu sijui ya ngapi. Na unachokiongea sasa kwenye simu ni uongo mtupu.
Uongo gani? Ninachokiongea hapa ni ukweli mtupu. Naenda kupanda ndege, naenda zangu Ulaya.
Shauri yako, wajitie tu mikosi, safari yenyewe ife.
Hii? We vipi? Mkosi utautia wewe, tena mtoto pumwe, tema mate chini wewe.
Tema mate mwenyewe. Hao watu unaowasiliana nao mama, nina uhakika sio wote wazuri. Alafu mama, kwa nini usiende kijijini kupiga ngoma na utoe matangazo?
Kwani hujaona ngoma ya kisasa hii wewe?
Neli, mnahama sio?
Ndio.
Oh, okay. Wewe ndio umemwambia Maya kwamba muhame sio? Mkaishi pamoja.
Pipi, haijalishi nimesema mimi au nani amesema, lakini jua tu tunahama.
Lakini Neli, kwa nini unanifanyia hivi? Ili alifika unajua kwamba Maya mimi ndo kila kitu kwangu. Haya, ndo mmekwisha hama. Nitaishije mimi?
Wewe sio mtoto mdogo Pipi. Tafuta kazi ufanye au tafuta bwana uolewe tu. Eh? Unataka nikufundishe kila kitu? Na kama Maya ni kila kitu kwako, usingemfanyia yale ulioweza kumfanyia.
Nitafanya nini mimi? Na sina hata pesa yoyote mfukoni.
Ndiyo, nimeipokea lakini sijaifungua maana ndo nafika nyumbani. Hao ni wakina nani? Watafuteni hawa wanawake. Kama ni wahanga basi watajua ameelekea wapi, na kama ni washirika wake basi watatuongoza kwake.
Kuna mtu namtafuta?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini